Leo leo wamefika, leo leo wamefika, leo leo wamefika. Karibuni, karibuni kina dada, karibuni.
Tunashukuru mganga, nimekaribia.
Ndio, ndio,
Mganga, nimekuja hapa, nimemleta ndugu yangu huyu, nataka umsaidie, ana matatizo.
ndio. Basi jatupuleze matatizo yako nikusikilize.
Yaani mimi na mtu nampenda.
Ndio.
Kwa hiyo nataka naye pia anipende.
Unasumbuliwa na mapenzi sana.
Ndio.
Unasumbuliwa sana na mapenzi. Nishakuelewa shida yako. Nisikilize kwa makini. Unakiona chini, kikamate kibuyu. Kikamate kibuyu usiogope. Kipulize mara tatu hicho kibuyu. Mara tatu. Unaiona hiyo dawa? Unaiona hiyo dawa? Hiyo dawa unatakiwa uende ukaifukie njia ya panda, hiyo njia ambayo anapenda kupita huyo bwana Kalalabe. Kaifukie. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Unatakiwa ukaifukie katika njia ambayo anapenda sana kupita bwana Kalalabe. Sawa? Umenisikia? Ila tu sharti ni moja. Kipindi unafukia hiyo dawa, hakikisha mtu yote hakuone. Umenisikia?
Naona leo umekumbuka maradhi.
We.
Na mwanao anavyoyapenda haya.
Yaani nilihamisha afu njaa inaniuma.
Mpaka saa hizi mtoto hajarudi vipi?
No.
Si kawaida yake.
Mume wangu. Sasa hivi ni kipindi cha kufunga shule. Sasa hivi watoto wanacheza shuleni, hata madaftari waende nayo. Kwa hiyo inafikia muda wanachelewa sana kurudi shuleni. Wanaendekeza sana michezo.
Jumatatu leo.
Ndiyo Jumatatu, lakini ni muda wa kufunga shule. Hii wiki nzima wanacheza watoto.
Shikamoo baba.
Ba mwanangu.
Shikamoo.
Ba ujambo?
Marahaba. Vipi mwanangu?
Mbona umechafuka hivi?
Ndio yale nilokuambia.
Tulikuwa tunacheza shule.
Wewe jana umefua hujafua?
Jumatatu leo.
Nimefua.
Na leo tena unaenda kufua? Unataka nguo zifubae hizo? Kwa nini unapenda kujichafua? Kwa nini sio mstaarabu?
Sitarudia tena mama kujichafua.
Dawa ule mwanangu.
Unataka kufanya nini?
Sasa ni mganga, asubuhi au usiku?
Hapo ni muda wote ambao wewe unajisikia kwenda kufukia hiyo dawa. Sawa? Unatakiwa umuelekeze ndugu yako, umkumbushe muda wote ambao unajisikia wewe kwenda kufukia, nenda kafukie. Ila hakikisha mtu yote hakuone, na endapo mtu yote atakuwa amekuona, hapo mamangu utakuwa umekosea masharti.
Nimekuelewa.
Ndio, hakikisha ukosei masharti, sio utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa.
Usikosee masharti, mwiko kukosea masharti wewe. Unasikia?
Nimekusikia.
Sasa mnaweza mkaenda. Vipi kuna nyingine?
Kikubwa tu ndio hicho hicho. Kikubwa ni hicho tu.
Basi. Kama hakuna shida nyingine mnaweza mkaenda. Wamefika. Wamefika. Kwa hiyo lakini angalia nimsikize masharti. Wamefika. Anasumbuliwa sana na mapenzi huyu binti. Anasumbuliwa sana na mapenzi. Inabidi nimsaidie.
Kula.
Mamaya, mwache mtoto wale. Ndo kwanza mtoto amerudi shule. Na unajua vizuri njia ya shule inavyouma. Mwache mtoto wale kwanza.
Hivyo ulivyo. Unataka ule chakula? Hivi kweli? Nenda ndani, kavue nguo za shule, uoge, uvae nguo safi uje ule. Nahisi umenielewa?
Naona mtoto kakasirika.
Mume wangu. Sasa hivi ni msimu wa maembe. Na shule yao imejaa sana maembe. Miti mingi ya shule ya maembe. Unafikiri maembe yanayodondoka ni mazima yote, mengine yameoza. Kwa Hiyo watoto wanachezea pale, sio pazuri. Kwa hiyo inabidi ajisafishe. Kumbuka sasa hivi ni msimu wa kipindupindu.
Ungemwacha kwanza ale. Eh?
Kwa hiyo hivi unataka tuanze kuhangaika, mtoto anaumwa tuanze kuhangaika? Si tunahangaika sisi?
Sawa. Tufanye yaishe.
Usinipe mimi kijipu cha roho nikashindwa kula. Namtetea mtoto wetu.
Ngoja mfukue kwanza. Ngoja kwanza mfukue miela. Nimepata miela, mbuzi kapewa kwa muuza supu. Hapa hapa. Hapa hapa. Ona. Hiki nini jamani? Nijua basi dhahabu, nikajua almasi, nikajua kitu kadogo dogo haka. Bwana lake bwana. Bwana mfukie hela hapa, mnafukia vipi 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 vipi. Pumbavu. Sense. Tu. Hey, yo vitu vya maana sijui, nilijua sijui hela sijui ile, nilijua sijui saa sijui nini. Kumbe afukia vitu vyake vya kijinga jinga. Pumbavu. Yangu rohoni mbili nitoi mdomoni. Nene nene. Jamani, hiki si kiingu, hiki si kiingi. Pombe hizi. Pombe zina hatari, yani pombe. Pombe sio mchongo na pombe. Yaani wewe kama hujalewa basi.
Ndio una haraka hivyo jamani?
Ah, si unajua mama ya kazi zetu za bondeni. Ukichelewa tu kusaini na chako hakipo.
Kwani Hasani ananongwa?
Ah, huyo Hasani. Yeye mwenyewe alishai kuchelewa basi we. Basi ndio usipime. Asikwambie mtu kuchelewa kidogo tu. Basi.
Shemeji yangu Hasani ananongwa bana.
Ah, we, hakuna mtu huyo anaitwa Lamaguda. We! Usiombe yeye afike mapema. Alafu we uchelewe.
Sema nini mume wangu? Mimi naogopa sana kazi zenu za bara.
Mamaya, ndio hivyo kazi zetu. Nafikiri utafanyaje?
Basi sawa. Mungu akulinde. Unachoenda kukitafuta ukipate.
Sawa. Sawa, taniagia basi mwanangu.
Sema atanuna huyo.
Uta. Kazi zenyewe ndio hizo hizo.
Basi sawa, Mungu akulinde. Ufanikiwe unachoenda kukitafuta.
Nashukuru. Poa. Mwambie mwanangu baadaye.
Haya, atanuna.
Ah, mwache mwe babake nakutafuta.
Haya, poa. Jamani.
Wa mchoko.
Jamani, shoga yangu. Ndo wewe jamani.
Ndo mimi.
Mbona umepoza hivyo jamani?
Njaa inaniuma.
Hebu kaa chini kwanza. Maana nilikuwa nimekumisi.
Unishindi mimi, mbona kwetu hujaja?
Lakini nilikuwa nisijisikii vizuri sana.
Muongo.
Si unajua hata natafuta mtoto wa pili nini?
Acha wewe. Upo kwenye kubazito.
Karibu hapa kwanza, nashukuru umekuja. Kichwa changu hicho kiangalie.
Kwa nikusuke?
Nataka unisuke.
Ukitaka nikusuke mimi nifate nyumbani, sio hapa.
Ha, jamani. Kwa hiyo ina maana mimi nikiwa hapa nyumbani huwezi kunisuka?
Sikusuki, si nimefuata mimi mwenyewe. Nifate wewe mwenyewe utausuka, nifate.
Ah, nitafanyeje?
Umenenepa.
Sasa nina shida gani nisinenepe jamani? Nimemwomba Mungu kanipa mume, tena sio mume jana mume.
Wacha wewe, mpambanaji.
Kila siku ni samaki. Yaani nanenepa na nawili mtoto huo ninavyonenepa.
Mishavu nakwambia. Shemeji yangu kwanza yupo. Maana shemeji yangu naye akinionaga yule.
Kesha toka mwenzi.
Katoka muda na mwanangu.
Kaenda kucheza.
Una shida gani?
Sina shida yoyote. Tena namshukuru Mungu. Mungu tu akupe mume na wewe.
Yaani amina, yaani hata sisemi.
Yaani kwanza siku ukipata mume wako nitacheza ngoma.
Hebu nionyeshe.
Tafute tafute.
Mama. Watakuloga. Sasa wewe mtafute mtafute, mimi nacheza kizungu siku hiyo. Yaani nikiolewa. Sijui hata nitajibebaje.
Basi shoga yangu karibu mwana. Tupike ugali hapa na mlenda
Sio kweli. Sio kweli. Ugali na mlenda? Sio mimi.
Wewe ule ugali na mlenda?
Siwezi. Yaani unanidondoka kwenye mikono.
Haya mwana shoga yangu karibu bwana.
Haya, asante. Mimi nataka samaki, nyesha shemeji kalambe kashakuja na samaki tule. Unaniambia dagaa, unaniambia mlenda? Hapana.
Kwa hutaki mlenda?
Sitaki mlenda.
Jamani.
Nataka vinyama vinini.
Basi shoga yangu mwa karibu.
Haya, asante.
Basi tuonana.
Haya, ukitaka kusuka njoo
nyumbani. Mimi ngoja nikalale mwenzi, unajisikia ovyo ovyo.
Una shida gani? Mtoto unakula masaa yote.
Una shida gani?
Mbona mimi sitaki, unanitia hasira.
Poa bwana.
Unajua wewe James mbishi sana. Nikikwambia kitu hutaki sasa kunielewa. Sijui kwa nini James. Mimi nishakwambia hii pombe ya 12 mimi nishanunua. Ah.
Sibishi. Ila nachosema mimi ni hivi. Wewe toa jelo na mimi jelo. Tuagize chabuku.
Sasa hapo ndo umeongea. Mimi nitoe jelo na utoe jelo.
Ndio.
Inakuwa shilingi ngapi hapo?
1000.
1000. Sawa sawa. Wewe Musa, leta shingena.
Leta shingena.
Leta shingena.
Wewe jelo mimi jelo.
Sasa James.
Naam.
Jana katika miaka yangu katika pilika pilika zangu. Sifa nijapanda wewe nimekutana mtu anapiga kitu.
Japanda hiyo hiyo.
Hapo gani anapiga kitu.
Awema. Vipi ndugu yangu? Poa mzima?
Mzima.
Upo poa?
Niko poa. Au umetokea wapi huko? Anacheka ile namuuliza huko unatokea wapi?
Nimetoka huko mke mwenzangu asijielewa.
Wewe tena.
Maana yule mke mwenzangu afu tena hajielewi.
Siku utakuja kupigika na uombe yako shoga yangu.
Uombe yangu gani sasa mimi kumwangalia mpenzi wangu?
Si unalijali lile mama libamsa.
Na piga ananiweza. Wewe unachukulia poa eh? Niangalie kwanza.
Jisha wewe tuna mume wa watu shoga yangu linga naye.
Nampenda.
Ah, mimi nilikuwa nakuja kwako na shangaa unatokea huku.
Kufanya nini kwangu wewe?
Nimekuja kwako huku nilikuwa nakuja kwa mambo mawili mawili.
Kula.
Jambo lako kama umetimiza na nataka kijola changu.
Ah. Lakini achana nayo bwana. Hana maana hayo.
Nani mtu yule mwanae nani atusima Tegeta atuete sisi Atuete sisi nani huyo?
Hayana maana. Hayana maana. Hayana.
Tuachane naye.
Bana.
Nani alikuletea stesheni nielekeze tujue tunafanyeje?
Vipi hauna nini?
Huyo mtu gani aleta zesheni?
Ah, achana naye bwana.
Achana naye.
Ai kama vipi achana naye. Wajinga wajinga tunawapotezea bwana.
Basi imeisha. Basi mwite Mamuza, mimi nina jelo.
Ah.
Na wewe unatoa jelo, maisha yaendelee.
Kazi imeisha. Wewe maamuza mwa kufa kufa unaye.
Weka tu. Mamuza njoo tugewe jelo, mimi jelo.
Majini ya Kiislamu. Nikishaanza kupandisha jini langu hapa James.
Mama baby, mimi utande jelo, mwanangu zesheni atakupa jelo mchawi buku.
Onekana lako.
Hii hapa. Sawa.
Sasa ni moja moja.
Naam. Anza hiyo, namalizia hiyo.
Weka.
Kaka tuweke mpaka jioni.
Moja moja.
Hiyo tunaweka huku, hiyo tunaanza ikishindwa na kujaribu.
Leo tunakunywa mpaka tinye.
Maisha yaendelee.
Leo tunakula mpaka tunakunya hapa.
Weka tuweke.
Queen, kwa hiyo unasema mtoto kuongea masuala vijana unakuja kuona tu barabarani. Mbona kwa mchongo wewe?
Ah, mwenzangu, umeona vijana hivi nilivyobakiwa navyo? Umeona shogangu, kila nikikupa kijola unirudishi.
Sasa Queen, vijola nyumbani kwetu, sio njiani.
Ah, sister duka mama mwenzangu unapendeza vistari kama
Wakinisikia kina Amina bwana, mimi sitaki bwana. Mimi sijakifua sasa kile.
basi twende. Ah, wewe hivyo babu wewe nakichukua na kivaa mkoleni nani atajua? Dada namueleka mimi mwenyewe, twende shoga yangu.
Twende. Kwanza wa mchongo. Mambo.
Poa, vipi? Awema, nimeshakwambia sipendi matatizo. Nimeshakwambia muda mrefu Awema kwamba sipendi matatizo. Naomba uniache. Sawa? Naomba uniache.
Acha masiala bwana. Kwani wewe hujui ombi langu mimi nini kwako?
Nilishakwambia muda mrefu Awema kuhusu mimi, naomba uniache kama nilivyo. Huwa sipendi matatizo. Sipendi matatizo Awema. Awema nakuita tena Awema. Sipendi matatizo. Sawa? Usitaki kukanga mbuyu isiyokuwepo. Naomba uniache. Umeshanielewa?
Nilishakwambia nakupenda.
Shut up. Awema, nilishakwambia muda mrefu. Mpende Mungu wako aliyekuumba pamoja na wazazi wako walokuzaa na kukulea kuliko kupoteza muda wako kunipenda mtu kama mimi. Naomba uniache. Achana na mimi kabisa Awema. Sipendi matatizo. Umeshanielewa?
Kalalambe. Nishakwambia nakupenda.
Mwanamke fezuri mkubwa wewe. Tena fisadi, mchezea hisia za watu. Kwani unapenda kuchezea hisia zangu? Kwani unapenda kuchezea hisia zangu Awema? Mwanamke gani usiambiwa na mtu ukaelewa? Kitu gani kinachokuwasha? Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia Awema, kila siku nakwambia, lakini unielewi. Kwa nini unapenda matatizo? Awema, naomba uniambie kitu kimoja. Tena naomba unisikilize. Na ukizidi kunifuatilia, namwambia kila kitu mke wangu.
Bora umwambie mkeo ajue. Kwani ajue kama baadaye kama mimi naisia na wewe nakupenda.
Unampenda nani?
Nakupenda wewe Kalalambe.
Unampenda nani Awema? Mbona unielewi? Kwani unapenda sana kunifuatilia? Awema, naomba uachane na mimi, sawa? Nimeshakwambia, ukizidi kunifuatilia, nitamwambia kila kitu mke wangu.
Na umwambie kwani mimi sina kupenda Kalalambe, kwani unajua kama nakupenda.
Nenda huko.
Kalalambe. Kalalambe. Mwenzako mimi nakupenda.
Wewe mchongo. Wewe sio kunichoma mimi. Sio kunichoma mimi kabisa, wewe umenichoma. Wewe mganga wako wa mchongo, wewe mwenyewe wa mchongo.
Mganga wangu wa mchongo? Mganga wangu kakufanya nini? Kakuongopea nini wewe? Eh? Sasa hivi unavolia mimi ndo nitajua nini wewe unachokililia eti?
Yaani leo nimekutana na Kalalambe kanitukana mimi. Kanidhalilisha mimi Kalalambe.
Kakutukana? Kisa nini? Sasa kakufanya nini yani? Yaani umemfanya nini mpaka kakutukana, kakujazia watu? Mimi mama sielewi. Nielezee basi nijue.
Nimemfanya nini wakati mimi Kalalambe nampenda? Nitamfanya nini? Mimi nitamfanya nini Kalalambe wakati nampenda? Wewe wa mchongo. Kwani wewe wa mchongo.
Una uhakika ile dawa kabisa umeifukia na mtu yoyote hajakuona yule?
Nimefukia. Wallahi wa billahi nimefukia peke yangu, hamna mtoto aloniona.
Okay. Nimepata wazo. Na wazo langu nililolipata ni wazo la muhimu sana. Yaani shoga yangu ukilitekeleza ili wazo nililokuwa nalo la sasa hivi, kila kitu kimeisha. Naomba unisikilize kwa makini. Sasa hivi unavolia, mimi unanitia simanzi unajua. Nyamaza basi hata kidogo unisikilize mimi ninachokuambia shoga yangu. Sawa? Mimi wazo nililolipata inabidi tumuue mamake yule mtoto.
Haya anayonifanyia Wema, sijui nimwambie mke wangu, na endapo nitamwambia, si nitajenga uadui mkubwa sana, wakati wao ni marafiki sana. Yanaweza yakawa matatizo makubwa sana kwa upande wangu mimi na Wema. Sijui nitafanyeje. Nahisi nipo kwenye kiza kinene.
Mume wangu.
Vipi?
Una shida gani?
Hapana, hamna tatizo.
Una shida gani?
Kuna mambo tu ya kazini nayafikiria.
Kazini kwenu? Una uhakika wakati nakuona upo hapa lakini uko mbali kimawazo?
Ndio maana nimekwambia kuna masuala yetu ya kazi ndio nayafikiria mamaya.
Sio kweli, unanidanganya kwa sababu mficha malazi kifo umuumbua.
Tumuue.
Ndio tumuue.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Sasa uwezi, mambo yako yatafanikiwaje shoga yangu eh? Sasa huwezi kuua shoga yangu. Usipoweza kuua, ile swala lako litakuwaje yani?
Yaani mimi ushanichoka. Yaani mimi nikafungwe. Mimi niende jela eh? Kwani ndo tushafikia huko? Kwani ndo tushafikia kuchokana?
Kwa hiyo ina maana upendo wote huu mimi ninaokuonesha wewe, unaniona mimi mbaya, si ndio?
Sio kunichoma mimi.
Sasa mimi nitakuchomaje? Kwani mimi nakwambia wewe muue yule mamake yule mtoto labda kwa kisu au kwa panga au kwa risasi eh?
Lazima watu wajue kama mimi nimemuua, nitafungwa.
Mimi nakwambia hivyo. Yule mamake inabidi tukamuue kupitia njia ya mganga. Turudi tena kwa mganga.
Sawa, twende. Mimi nampenda Kalalambe sana, twende. Imani tu mimi Kalalambe anipende.
Hapa jambo la muhimu tu turudi kwa mganga. Maana hata kufua yenyewe mimi nishachoka.
Mamaya, siwezi kukudanganya chochote mke wangu.
Amini ninachokuambia ni cha kweli. Kuna mambo tu ya kazini ambayo yananichanganya sana kichwa changu. Sawa, siwezi kukudanganya.
Sawa, kama uko sawa. Mimi naenda dukani kununua vitu vya kupika. Tumeelewana? Sawa. Usiwe na mawazo.
Mama, mimi naenda.
Kaa chini hapo ucheze.
Mamaya, mwache mtoto aende.
Mume wangu, habari hizi za kufuatana na mtoto nyuma nyuma kama mbuzi ni nini?
Mamaya, mtoto wake mama. Na kama mtoto wake mama, nenda naye tu. Si dukani tu hapo mara moja.
Sio mtoto wake mama. Mbona kuna siku nikimtuma anakataa kwenda?
Anaenda dukani na mama yake.
Mimi nataka kwenda anapoenda.
Kaa chini hapo ucheze.
Si unaenda naye tu dukani mara moja.
Tangulia twende. Furahi wewe sasa. Kufuatana nyuma kama mbuzi. Tangulia twende.
Si unaona mtoto wake mama.
Wamefika leo, leo, wamefika leo, leo, wamefika leo, leo. Leo, leo, wamefika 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 leo, leo, wamefika. Taye, taye. Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni. Mmeshafika kwa mganga. Hapa ndo kwa mganga mwenyewe. Karibuni, karibuni, karibuni. Taye, taye, taye. Karibuni, nasikiliza. Karibuni sana.
Mganga, tumerudi hapa, mwenzangu hajafanikiwa.
Hebu jirekebisheni vizuri, tambulisheni vizuri. Nimesahau, maana mimi na wateja wengi sana katika kilinge changu.
Yaani mimi hapa nilikuja hapa, ulinipa dawa nikaweke njia panda. Sasa nimefikia lakini sijaona mabadiliko yoyote.
Mafanikio. Nishakukumbuka. Ndio yule mliokuja juzi, si ndio?
Ndio.
Sasa binti, naomba unisikize kwa makini. Mbona inaonekana kama umekosea masharti? Masharti uliyofanya kwa usahihi kweli wewe?
Hapana, sijakosea masharti.
Sio kweli, unaogopa. Masharti umekosea masharti. Una uhakika mtu yote hakukuona siku ile kipindi unafanya dawa yako?
Hamna mtoto alioniona, nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako, una uhakika kweli?
Hamna mtoto alioniona mganga, nina uhakika.
Kuna mtu alikuona katika kipindi ambacho unafikia dawa yako. Kuna mtu alikuona, kuna mtu mwenzako alimuona shoga yako. Mimi siongei uongo, naongea ukweli. Kuna mtu alikuona. Umekosea masharti. Na kwa kudhihirisha hilo, kuna kitu nitakuonyesha ambacho wewe haukifahamu. Kila kazi.
Ndiyo ndugu yangu.
Njoo. Njoo. Angalia. Ngoja kuna kitu nitakachoonyesha. Unaona? Nani huyo? Huyo nani?
Namuona mlevi.
Unamuona mlevi? Mlevi anafanya nini katika kichungu?
Anafukua dawa.
Anafukua dawa yako sio? Ndio maana nakwambia umekosea masharti. Masharti umekosea. Masharti umefanyaje? Na huyo ndio ameharibu mambo yako, amekurudisha nyuma sana. Huyo amekosea masharti, umekosea masharti wewe binti. Na mabinti wengi nikapanga kazi zangu mimi waga nafanya kwa usahihi, isipokuwa wewe tu peke yako umekosea masharti. Mwenzako akakosea masharti wewe. Na kwa nini akosea masharti?
Mganga amekosea, ila naomba umsaidie ndugu yako.
Kwa msaada amepata. Sasa wewe ulikuwa unatakaje kwani?
Mwambie. Yaani mimi nilikuwa nataka mke wa Kitalalambe tumpoteze kabisa.
Nataka tumpoteze asionekane tena katika ulimwengu, sio? Msaada umepata. Msaada amepata rafiki yangu. Ila tu naomba jambo moja, endapo nakupa kazi yangu ifanye, usirudie tena kukosea masharti.
Nakuahidi sitokosea tena.
Asante sana. Usikosee tena masharti. Mwiko kukosea masharti. Mwiko Kosa na kukosa masharti. Kuna kitu nitakuonyesha katika hicho chungu. Katika chungu unaona nini?
Namuona mke wake Kalalambe.
Unamuona mke wake Kalalambe sio? Unamuona mke wake Kalalambe sio? Kuna kitu nitakupa na usiogope. Niko kukosha. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kama ndicho kisu kwa nguvu. Kama ndicho kisu kwa nguvu wewe, usiogope. Kishika kwa nguvu kwa mikono yako miwili. Sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Shika kwa nguvu mikono yako, usiangalie mimi. Shika kwa nguvu hicho kisu. Inua, fanya hivi mikono yako. Alafu kisha hapo utachoma katika hicho chungu kwa nguvu sana.
Nilikuwa naomba ningenisaidia rafiki mwenyewe.
Wewe, matatizo na wewe. Alafu naambia shoga yako, shika kisu kwa nguvu hicho nimekwambia. Shika kisu kwa nguvu. Na nguvu yangu. Choma kwa nguvu katika hicho chungu cha maji. Choma kwa nguvu sana.
Choma.
Choma. Safi sana. Hivyo ndio inavyotakiwa. Usiwe mwoga mwoga, usiogope, usiogope. Hapo sasa umefanikisha, umeshamuua mke wake Kalalambe. Sasa nisikilize, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna dawa hapa nitakupatia.
Mama! Mama, nini niambie nini? Mama, shida nini? Mama! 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 Uko hivi mama? Mama! Mama! Mama, kuna tatizo gani? Mama! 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 Mama, jamani, mama! Mama, nakuita baba, mama.
Nyosha mkono wako. Nyosha mkono. Sasa hii dawa nakupatia. Hiyo ndio dawa. Unatakiwa kamwekee Kalalambe katika chakula. Lakini tu unatakiwa unisikize kwa makini. Hiyo dawa ina muda wake, ina muda wake wa kufanya kazi. Unatakiwa ukaitumie ndani ya miezi 2 tu. Hiyo dawa inakuwa ishaisha nguvu zake. Na ikishaisha nguvu zake hiyo dawa, unatakiwa urudi hapa kilingeni kwa ajili ya kuchukua dawa nyingine. Tumeelewana? Natumai sasa hivi masharti umeelewa vizuri. Sawa? Umeelewa vizuri? Kuna shida nyingine?
Hamna mganga.
Kama kuna shida nyingine, natumai hapo shida yenu nimeshaimaliza sasa hivi. Ila usisahau kukumbusha hiyo dawa unatakiwa ukamwekee Kalalambe katika chakula, na hiyo dawa ina mwisho wake. Ina nguvu zake, ina mwisho wake. Baada ya miezi 2 watakiwa urudi tena hapa katika kibuyu kwa ajili ya kuchukua dawa nyingine. Sawa? Watakiwa mkumbushe wewe shoga yako, umkumbushe kumbushe, anaonekana anapenda sana kujisaulisha. Sawa? Tawile tawile. Mnaweza mkaenda. Asante sana. Karibu ni wenyewe. Tawile tawile.
Nini mama? Nini?
Mama! Baba, mama!
Mama! Mama kafanyaje?
Mama kwa nyumbani baba, mama.
Haya, naomba nisikilize, sawa? Naomba uniambie mama yako amefanya nini?
Akadondoka.
Kadondoka?
Ndio.
Tuondoke mwanangu, twende.
Mama kule, mama. Mama,
Mama, mama, mama, naomba unisikilize. Sawa? Unajua kuna muda wa utani na kuna muda sio utani, mama.
Mama.
Mama, usinitanie.
Mama.
Usijaribu mimi mama. Mama, usinitanie. Mama. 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 Mama.
Mama.
Mama.
Usiniache peke yangu. Mama.
Mama.
Mama, amka mama.
Mama.
Usiniache peke yangu mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Naomba uniambie. Naomba nisikilize kitu kimoja. Unanitania? Au mtani?
Mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Mama. Mke wangu hapana. Hapana. Hapana mke wangu hapana. Mama. Mama. Mama usitanie. Mama.
Mama, mama, nakuomba uje mara moja mama. Mama njoo mama. Mama ameniacha peke yangu. Nitakaa na nani mama? Mama njoo. Mama. Mama nakuomba uje mara moja mama. Njoo nikuone mama yangu. Mama.
Maya. Mbona unalia? Usilie bwana. Lakini sio ukimkumbuka mama unamuombea dua. Umesikia? Jamani.